Ni kusababisha katika migogoro ya ardhi. Kuna wengine wahamiaji wakija, wao la kwao halipo, lingine ni lengo tu la kutaka ardhi. Tunaomba sana mliangalie hilo, hasa wale wengine wanaoomba vibali vya kuja kukaa au wanaomba uraia, kwa sababu inaanza kule chini kwenu, mna kule kwenye kamati zenu za kata, mnawafanyia mkutano, mnakaa, mnawahoji, wanakuja, mnawapitisha. Sasa wengine hawaji kwa sababu tu anataka kuwa huku raia, mwingine anakuja kwa sababu ya ardhi, mwingine anakuja kwa sababu ya cheo, lakini anakuja anapenya huko, akiongea Kiswahili chake kizuri sana, kapiga naye kanzu yake, unamwona ni mwenzako. Kuna wengine wanaokuja anaoa dada zetu, ndugu zetu, wadogo zetu. Akishawaoa kakaa hapa, akawa amepata ardhi, anamwacha, ampa talaka tena ya nguvu kweli kweli. Hao pia muangalie. Lakini kuna wengine pia wanakuja wanahodhi ardhi ambayo ile ardhi ingekuwa manufaa yako, manufaa ya mtoto wako, manufaa ya kizazi chako. Unaweza kukuta wewe kama raia huna hata kipande cha ardhi, lakini mwenzio ana eka 1000 ngapi? Nani anayewapa? Tunawapa sisi wenyewe. Kwa mafunzo haya ni muhimu ili tuweze kutambua hayo, na hayo yakifanyika maana yake nini? Wewe.